Siku ya leo kwenye jengo la GSM la Salamander Tower limefunguliwa duka jipya la simu la Zahoro Matelefoni, na kwenye uzinduzi huo alikuwepo rais wa klabu ya Yanga, lakini pia alikuwepo msanii Ommy Dimpoz pamoja na wadau wengine wakiwemo Mwijaku na wengine ambao walipata nafasi akiwa makamu wa rais wa klabu ya Yanga. Wote walikuwepo kwenye uzinduzi huo ambao kwa kifupi wamezungumza maneno mbalimbali, wamezungumza vitu mbalimbali ikiwemo namna ya uwekezaji wa Zahoro ambavyo wameufurahia, maisha ya Salamander Tower, biashara zilizopo katika jengo la Salamander Tower zilivyo, pamoja na vitu vingine mbalimbali. So karibu kusikia kutoka kwa rais wa Yanga, lakini pia kusikia kutoka kwa msanii Ommy Dimpoz, Mwijaku na wengine ambao walikuwepo.
Lakini kuwapa vijana wa Kitanzania nafasi pia kufanya biashara na kufanya kazi kwako.
Amin.
Lakini pia kuisaidia serikali yetu kwenye kulipa kodi.
Yes.
Hili bana ni jambo muhimu sana, Sheikh.
Sawa sawa.
Lazima hakikisha hapa risiti ya TRA inatoka. Sawa bana.
Sawa kabisa.
Serikali iweze kupata mapato yake.
Bila wasiwasi.
Hamna mambo ya kukopa kopa kodi.
Hamna mambo ya kona kona.
Sawa. Watu walipe, mtu anayekuja hapa wakati ananunua anapata risiti.
Alipe.
Sawa bana.
Bila wasiwasi.
Hivyo ndio vitu ambavyo serikali yetu inavitaka, na sisi kama sehemu ya jamii lazima tuiunge mkono serikali.
Kabisa.
Sisi watu wa michezo, Mheshimiwa Rais leo anajenga viwanja, anajenga kiwanja hapa Dar es Salaam.
Yes.
Renovation muona ile ya Benjamin Mkapa. Anajenga kiwanja Dodoma kipya, anajenga kiwanja Arusha kipya. Hivi viwanja havijengwi bila pesa, na pesa inatoka kwenye kodi, si ndivyo bana?
Bila kodi.
Sawa sawa.
Serikali hakuna biashara inafanya zaidi ya kodi.
Kweli.
Kwa hiyo lazima tuiunge mkono serikali, na sisi tunakushukuru.
Sawa sawa.
Sisi pia tutakupa support kadri itakavyowezekana.
Asante sana.
Vijana wetu watakuja hapa.
Karibuni sana.
Kabisa. Na mimi
Sawa.
Inshallah.
Sawa.
nikushukuru Mheshimiwa Engineer. Kabla Ommy kwanza ongea kitu kidogo, and then na mimi nitaongea mwishoni.
Kikubwa zaidi kama anavyosema, mimi nilikuwa mtu wa kwanza nimemconvince sana Bwana Zahoro, nikamwambia wewe unajua watu wengi sana wanakuangalia kama mdau mkubwa kwenye upande wa mambo haya electronics, especially kwenye mambo ya uuzaji wa simu. Kwa hiyo nikamwambia bwana, kuna umuhimu wa kufungua duka pale Salamander, na kama unavyoona jengo sasa hivi hili hakuna pa kupitika. Kwa hiyo naamini wadau wetu, watu wengi wanaokuja hapa kujipatia bidhaa mbalimbali. Sasa hivi ukija ukitaka nguo zipo, ukitaka simu Bwana Zahoro, chakula hapa kuna restaurant ya ndugu zetu hapo Seafood Lovers.
Restaurant.
Kwa hiyo muhimu zaidi kama anavyosema, mimi nilichofurahishwa zaidi kwa Bwana Zahoro, kuna simu ya kila Mtanzania ambaye anaweza kuafford maanake sasa hivi dunia ishahamia kiganjani
Na pesa wake.
Kabisa.
na watu wengi wanatamani kuna smartphone. Kwanza tulichohakikisha, unajua jengo letu la Salamander karibia na mnara wa kihistoria yule Askari Monument pale.
Askari Monument. Kwa watu wanaosoma archaeology pale University of Dar es Salaam wanajua historical background ya ile pale.
Yule askari ukifika pale ni rahisi kuliona jengo la Salamander, lakini ni jengo ambalo lina huduma mbalimbali. Kuna apartments ziko juu, ukiachana na apartments kuna maofisi yako juu, lakini pia watu hawapati tabu hapo kwa sababu shida kubwa ya mjini ni parking. Pembeni ya jengo pale kuna kiwanja kikubwa sana, nafikiri sijui square mita ngapi zile, sijui 2000, lakini kote ile ni parking.
2500.
Kwa hiyo mtu hapa akija huwezi kuona mtu ambaye anafuata huduma hapa Salamander analalamika kuhusu parking, kwa sababu parking ni ya kutosha. Lakini kama haitoshi, ndugu yetu Zahoro leo ameamua kushusha ofa shilingi 50,000 kupata simu ambayo itapatikana Salamander. Jamani, hata dada wa kazi anaweza akaamua ile 50,000, kwa maana madada wa kazi kuna viwango vinatofautiana, lakini akibana kidogo kwenye mboga na nini.
Smartphone.
Mimi naamini nikupongeze kwa hatua hii kubwa, na Watanzania tumuunge mkono, na kama alivyosema Engineer Hersi kwamba tukimuunga mkono Zahoro kwa kulipa, na yeye atalipa kodi, na wewe mwenyewe ile simu unaonunua automatically imekatwa kodi, na kodi inaenda kujenga Tanzania ambayo tunayoitamani ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.
Sawa, na mawili ya kumalizia, sorry.
Asante sana.
Jana tulifanya mahojiano na Mwijaku, alikuwa anatamani sana kwenda Umra na akamuomba GSM, ikishindikana hata dada yao yule mwenye perfect kanzu yupo na wewe upo.
Imeisha hilo. Kwa imani yetu ya dini ya Kiislamu, kwa imani yetu ni jambo la heri, na hilo naamini kwa upande wa Mwijaku hilo tunahesabu limeshaisha, limepita hilo.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru sana.
Hilo limepita.
Hilo mimi nitalipambania mwenyewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Takbir!
Nimalizie.
Takbir!
Lakini pia tuna mzee wetu
Ndo nataka niulize hilo.
Okay.
Ni Mwanza. Baada ya Salamanda ni Mwanza.
Sasa hivi lakini tuongelee kwanza Salamanda.
Salamanda.
Sawa, namalizia kwenye hilo.
Sawa.
Vidox,
Mko, huyu ni shabiki wa Simba, wewe ni shabiki wa Simba, shabiki wa Simba aliyetufungulia ni wa Yanga. Kufanya kwenu kazi mkiwa watu wa Simba na Yanga kuwaweka sawa mashabiki hasa kwenye shughuli kama hizi.
maana yake kwamba mpira wa Tanzania sio uadui.
Sadaka.
Kabisa.
Mtu wa maana kabisa wewe Omar. Mtu wa maana kabisa.
Mpira wa Tanzania ni burudani, kuwaweka watu karibu, na ndio maana tukitoka pale uwanjani tunakuaga mambo tumeacha pale pale. Mimi ukiona watu wa Simba na Yanga wamepigana unajua wao ni washamba. Umeona eh? Kwa hiyo muhimu kabisa nachoweza kusema ni kwamba mpira na haya mambo yote yanatuweka pamoja. Ndio maana leo unaweza kuona tumekata utepe, tuko na rais wa Yanga, lakini yuko pia Muchacho, na sasa hivi tunamkaribisha makamu wa rais wa Yanga ndugu yetu Arafat, naye anaweza kutia neno, ni mtu wa maana kabisa kama unavyomuona.
Wa Yanga. Bwana Arafat. Mtu wa maana kabisa wewe.
Yuko katikati ya mashabiki wa Simba.
Hana shida.
Hana shida, na tarehe 30 tutaenda kumsupport.
Kabisa.
Na wataka fainali hawa. Ili 5 mara 2.
15.
Sio 20, sio 15.
Sikiliza basi, sawa, mimi mdogo wako basi mheshimu hata huyu mzee.
Sio 20.
Sasa naweza kukuzaa huyu?
Kabisa. Sasa
Shikamoo mzee Mchacho.
Mheshimu na hisia zake basi.
wewe kila mara lazima unaisha zile tano. Mwana.
Mheshimu bwana, utamuua huyu.
Mimi nitakuja kulipa kisasi, nitakufunga zaidi ya tano. Mwana. Sasa hivi unajua kuniambia kila saa tano tano, moyo wangu unakwenda namna hii. Moyo unaniuma sana.
Kwa timu ile.
Lakini mimi nakwambia mwanangu, labda mimi nife. Lakini kama mimi niko hai, mimi nitalipa, zitarudi zile tano.
Zitarudi zile.
Hizi 5.
Zitafika mpaka 7.
Si sasa
Muchacho baba lao, matelefoni baba lao.
Tunaye rais wa Yanga hapa, rais wa Yanga leo,
Makamu wa rais.
makamu wa rais wa Yanga ndugu yangu Arafat. Leo Zahoro amekuja kuwekeza hapa. Tunaelekea miaka mitatu ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Tunazungumza mafanikio katika taifa hili. Miongoni mwa wawekezaji kijana kabisa ambaye amenyooka akaamua kuwekeza kwenye smartphone, Zahoro leo anaonyesha kajipanua zaidi. Maanake mama anaupiga nyingi. Una neno gani kumwambia kwake bwana Zahoro Matelefoni?
mimi nampongeza sana kwanza Zahoro, lakini kwa ambao wameanza kutumia smartphone Tanzania, jina la Zahoro sio jina geni.
Naam.
Jina kubwa sana tena.
Ni jina kubwa sana.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu amjalie na ya jina lipate kuendelea kabisa.
Ulikuwa ukipita amjalie, ulikuwa ukipita pale kwenye roundabout ya Uhuru na Msimbazi, lazima ukutane na Zahoro Matelefon.
Lazima ukutane na Zahoro pale.
Kwa wageni inawezekana jina wakaliona ni geni, lakini ni mzoefu kwenye biashara hii na amekuwa sehemu ya mapinduzi makubwa sana katika matumizi ya smartphone Tanzania, na tunaona anaendelea kuleta mapinduzi haya kwa
Sana. Na ukiona biashara inatanuka basi ujue Zahoro ni mlipa kodi.
Na matelefoni sasa hivi amekuwa maarufu kama Muchacho baba lao. Kabisa nakwambia.
Ipakule maneno
Kabisa. Mwangu.
Anajulikana kama chipsi za Muchacho.
Kabisa kama Muchacho baba lao unapopita mahali
huyu hapa.
lazima aonekane.
kama bwana amjui aonekana nani asomjua matelefoni?
Zahoro mwenyewe unasemaje?
Nani asomjua Muchacho?
Simama hapo.
Zahoro, naomba utupe neno la mwisho.
Njoo simama hapo. Simama hapo.
Neno la mwisho.
Geuka hivi kamera unasema kisogo utaje.
Na swaumu hizi tusije tukadondoka bure.
Zahoro.
Leo ni siku yetu ya furaha kubwa sana katika na hasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Kabisa.
Leo tumefurahi sana kuzindua duka letu hapa katika jengo la Salamanda.
Naam.
Posta Samora, karibu na BS Mini, GSM hapa. Tuko duka namba 11. Ninachowaambia, ukifika hapa Salamanda, duka lipo namba 11, tumetoa ofa kubwa sana, lakini kwa Salamanda tu shilingi 50,000 Aquos, GB 32 RAM 3.
Tu. Simu.
Hilo ndilo ninalowaambia Watanzania.
Hatari.
Wale ambao hawawezi kutumia smartphone, sio hela nyingi, hapana. Waje Salamanda, shilingi 50,000 yako unapata simu ya maana yenye warranty ya mwaka mzima na kila kitu.
Sifa ya Salamanda hapa wanafanya biashara mpaka usiku.
Yes.
Ukiingia hapo Maxi wapi je?
Kama mwezi huu wa Ramadhani mpaka saa 4.
Usiku je? Mpaka saa 4.
Mpaka saa 4 tuko wazi.
Sasa na wewe utakuwepo usiku mpaka saa 4?
Siku nyingine nitakuwepo, tarawih, yani unajua tena vijana wapo kama mimi.
Yaani
Unajua
Nataka duka liwe wazi.
duka litafungwa wakati mall inafungwa.
yes.